Tasnia ya habari na burudani ipo kwa ukubwa sana, na ukizungumzia tasnia ya habari na burudani usipo mention jina la Ruge Mutahaba utakuwa hauna historia nzuri kabisa na tasnia ya habari pamoja na burudani. The late Ruge Mutahaba ni miongoni mwa waasisi ambao wamefanya makubwa sana kwenye tasnia ya habari na burudani. Wasanii wengi sana wamenufaika kupitia Ruge Mutahaba, lakini pia watu mbalimbali ambao wanajishughulisha na baadhi ya biashara na nini. Tunafahamu kwamba Clouds Media ilikuwa ikijihusisha pia na mambo ya fursa yale, so kuna watu wengi ambao wamenufaika na baadhi ya mawazo na idea za Ruge Mutahaba. So far leo ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa marehemu Ruge Mutahaba. Watu mbalimbali wamemtakia heri huko aliko na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Tunafahamu kwamba Nandy alishawahi kudaiwa kuwa kwenye mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba, na hata ilikuwa ikidaiwa kwamba wawili hao walikuwa wanaendelea kuingia kwenye ndoa. So ni story ambazo zilishawahi kudaiwa kuwepo, lakini pia tunafahamu kwamba kwenye mafanikio ya Nandy kuna vitu vingi sana ambavyo vimetengenezwa na marehemu Ruge Mutahaba. So Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtakia heri marehemu Ruge Mutahaba huko alipo kwa kuposti picha akiwa amesimama na marehemu Ruge Mutahaba na kuambatanisha na caption iliyosomeka "I will always pray for you, Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi baba, huku tunaendelea vizuri, kikubwa zaidi tunaishi mafunzo yako, happy birthday Ruge", na kuandika tarehe aliyokuwa amezaliwa marehemu Ruge Mutahaba, tarehe 1 mwezi wa 5, ambayo ndio leo Mei Mosi. Ni mengi sana ambayo ameyafanya Ruge Mutahaba. Kwa upande wako utamkumbuka kwa kipi? Hii ni SamMisago TV. Dropisha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Ramai.